Jambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Watu wanane wameteketea hadi kufa katika eneo la Kichinjio Kibra hapa Nairobi na wengine kuachwa na majeraha kufuatia moto mkubwa uliozuka Jumamosi asubuhi. Chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijajulikana. Majeruhi wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya kitaifa Kenyatta. Catherine Imraget anaripoti.
Siku njema huonekana asubuhi, ila kwa wakazi wa eneo la Kichinjio mtaani Kibra, Nairobi, siku yao ilianza kwa majonzi tele, ni kupoteza maisha na wengine kadhaa kupata majeraha ya moto baada ya moto kuzuka Jumamosi asubuhi. Wengine walikuwa tayari wameanza siku wakiwa kwenye pilkapilka za kutafuta riziki, wengine nao wakiwa bado kwenye lepe la usingizi. Waliopoteza maisha ni pamoja na mama mjamzito, watoto na wanafamilia, makumi wakiachwa bila makazi. Ingawa hajapoteza mtu yeyote wa familia, Moses Okwemba ameachwa hohehahe bila chochote, akihofia namna atakavyoanza maisha tena upya.
Hii moto ilianza mwendo wa saa 10, around saa 10:30. Sasa kitambo nishtuke, nilisikia nduru kutoka kwa majirani. Kitambo nifike kuangalia kupata ni moshi imefunika, hata hakuna kitu niliokoa chochote.
Walioshuhudia walisimulia namna walivyojaribu kuwasaidia wenzao.
Nikifika pale stairs ndio niliona moto, ikabidi nirudi ndani nikuje niamshe watu wa plot. So nikawaamsha wakatoka mbio wote, but wale wa hii side kuna wale hawakuweza kutoka.
Watu wana mali ya kuenda sahii. Sasa mtu mwenye amepoteza manguo hana chakula sahii, hana mali ya kulala, leo atalala wapi? Hakuna. Sasa tunaomba wa kuwasaidia wawasaidie.
Wanadai wazima moto walifika saa 1 baadaye, lakini gari halikuwa na maji. Moto huo ukisambaa kwa kasi na kuchoma zaidi ya makazi 40. Hata hivyo, majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kitaifa Kenyatta, huku miili ya walioaga ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Uchunguzi tayari umeanzishwa kubaini chanzo.
We are yet to get more details because those who actually perished have since again not been identified. But.
Chanzo cha moto huo hakijajulikana, huku waathiriwa wakililia serikali kuwasaidia. Catherine Imuragit, KTN.
Kwingineko ni kwamba siku